Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji, ni mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti. Peace and Love, moja kati ya albamu ambazo zimetoka mwisho mwisho kabisa mwa mwaka 2024. Ni albamu ambayo kwa namna moja ama nyingine inampa heshima ama inampa nguvu Zuchu kuwa ni miongoni mwa wasanii wa kike kutoka WCB ambao wanaenda kutengeneza albamu moja kubwa na yenye historia kubwa sana. Sasa ameamua kuchagua moja kati ya wimbo ambao nadhani ndio mashabiki zake wameupenda na wamekupokea kwa ukubwa sana, ambao unahisi hujanizidi by the way. Ni bonge moja la ngoma, kichambo cha matata, kandaa bonge moja la party ambalo kwa kweli wanatarajia watu wengi kulihudhuria kwa sababu kinachoenda kufanyika humo ni michambo kupita kawaida. Party fulani hivi la Kiswahili ambalo yeye anaamini atagusa Waswahili wengi sana. Sasa baya zaidi ni kama hii party imekuja kumweka kwenye mabano fulani hivi ambayo ni ya changamoto. Yale ambayo aliyazungumza Mange Kimambi miaka kadhaa, miezi kadhaa na siku kadhaa zilizopita nyuma yameenda kudhihirishwa kwa vitendo kabisa. Zuchu ameamua kumpa maksi za bure Mange Kimambi kwa kuthibitisha kile ambacho amekuwa kikisema muda mrefu. Mange amebadili jina la Zuchu muda mwingi sana akimuita King'ang'a kwa maana ya king'ang'anizi. Sasa ule uking'ang'anizi wa Zuchu ambao Mange Kimambi amekuwa akiusisitiza na akiuzungumza, Zuchu ameamua ujibu kwa vitendo kwa haya aliyoyazungumza. Alipokuwa stejini na akiwa akiimba live alizungumza, watu wanasema anamng'ang'ania Simba na anasema yeye si ajabu kumpenda Diamond Platnumz na alichompendea ni hiki ambacho amekizungumza hapa. Lakini baada ya haya maneno watu wengi wakaja kwenye comments tena kwamba sawa, umeweka wazi ni kwa nini unampenda Diamond Platnumz, lakini unakuja kututhibitishia kwamba tayari wewe ni king'ang'anizi ambaye umeshindwa kuondoka kabisa kwenye maisha ya Diamond Platnumz. Unajua ni yapi aliyozungumza Zuchu mpaka kujikuta katika changamoto hiyo na kubananishwa na watu kwenye historia ambayo amewahi kuzungumzwa na Mange Kimambi? Huyu hapa Zuchu, msikilize akizungumza.
Kumpenda Simba si ajabu mimi kumpenda Simba, si ajabu, si ajabu mimi kumpenda Simba. Walianza mababu na wao wakampenda, kwa nini nipate tabu wakati amenipenda? Polisi kama tawisi wanawaibia watu wa polisi kama tawizi wanawaibia watu, usikamate wazazi wajenga taifa letu, utuache na walezi twalewa kwa pesa zetu, wala hatumkeri mtu. Walotaka kutugombanisha wabaya, walotaka kutufitinisha wachawi, walotaka sisi tugombane wabaya, walotaka kutufitinisha wachawi, wabaya mmeona, wachawi mmeona, walotaka kutugombanisha wabaya, walotaka kutufitinisha wachawi, walotaka sisi tugombane wabaya.
Yes, Zuchu amejiachia kwa kiwango kikubwa sana na ni sehemu ya majibu sasa kwa wale ambao walikuwa wanazungumza mengi sana. Kiuhalisia katika vitu ambavyo watu wengi wameviandika kwenye comments, kwenye baadhi ya videos ambazo zimepostiwa, mwanadada Zuchu akiimba live kabisa. Wengi kwanza wamempongeza kwa uwezo wake mkubwa wa kuimba. Wengine wanasema kwenye taarabu huku huchomoi, kwenye taarabu huku umekuweza sana, nadhani nguvu kubwa huwekeza kwenye taarabu. Lakini maoni ya watu bado kama nilivyokueleza, wanasema yale aliyoyasema Mange Kimambi yanaenda kutimia kwa uwazi kabisa. Kwa mfano huyu jamaa alisema Simba hapa kayatimba, atapendwa hata kama hataki. Huyu pia amekuwa na reply nyingi sana, anasema hiyo inaitwa kukamatika. Anasema ndo zenu, mwenzenu kayatimba dadeki na ni mgando tu, hakuna kuachwa. Huyu mwingine akasema tupo na wewe Zuhura mpaka Simba kuoe, kama amezoea kula na kuacha, hapa amenoa, hakuna kuachika mtu.
Mwingine anasema Mondi kayakanyaga, hata atembee na dada yake Zuu aachwi. Kuna huyu mwingine anasema Zuchu ndio ana mahusiano na Diamond, ila Diamond hana kabisa mahusiano na Zuchu, ila yote kwa yote tunajua ndoa tunayo. Huyu mwingine akasema watajuta kuchezea damu ya Khadija Omar Kopa. Mdogo, mdogo wangu umeweza sana. Nadhani na wao hawaamini kabisa. Napenda kweli unavyowafanya. Ile familia sidhani kama itakuwa inatamani kuiona hii video, ila mwisho wa siku watakubali. Huyu mwingine anasema nahisi hata mama mzazi, Mama Dangote kabaki kinywa wazi. Ha, huyu mtoto. Huyu mwingine akasema yaani hapa Simba lazima aoe, chezea mtoto wa Kipemba wewe, lazima utanata. Mwingine akasema hapa lazima ndoa iwepo, usikubali kabisa Zuhura. Haya jamani, wana makasiriko taratibuni sasa tunakanyagana. Ha, maisha ndio yamechangia, yameanza hivyo. Yamechangia baadhi ya watu kuwa na roho kama hizi. Zuu, jipe raha mwenyewe baby, usijibane hata kidogo. Kisa waja hawana jema, kwa sababu hata ukisema utawapa kila unachokitaka leo, kuna siku watakung'ong'a kama kawaida. Ni comments ambazo zimekuwa zikipita hapo za kutosha kabisa. Kwa kila mmoja amekuwa akiandika kila ambacho anahisi ni sahihi. Kwa mfano huyu anasema Zuchu ni fundi sana. Ungesema ni kweli wanawake kujiamini na ni vizuri sana, lakini hawa wanaume bwana huwa wanageuka dakika chache sana. So sema kapambania penzi lako na pambana na kila ambacho unakiamini dada. Mwingine anasema Zuchu taratibu, inakupendeza sana. Na hapa unaweza kujikuta unaimba mpaka saa 7 za usiku. Mwingine anasema Nasibu, Nasibu, Nasibu na kuita mara tatu. Huyu mtoto usipomuoa na muoa mimi. Da, ni ile tunasema kila mmoja anaweza kawa na namna ambavyo anajitengenezea mazingira ya kupenya. Kuna huyu anasema Zari alizaa na Simba, Tanasha alizaa na Simba, Zari aliolewa kabisa ndoa na Simba, na Tanasha aliolewa kabisa ndoa na Simba, na bado wote waliachwa. Wewe hata kumkandia unga wa maandazi bado, halafu unakuwa na mdomo. Mhusika yuko kimya. Akasema hashtag fear man. Sasa huyu ni kama anakuja kwenda against na baadhi ya watu ambao wanaamini Zuhura bin Sud atakuwa na ndoa na Nasibu, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine kweli ni wengi hawakulitarajia na wengi hawaamini kama linaweza likajiri, lakini ndani ya moyo wake yeye Zuchu anaamini hawezi akaondoka kwa Simba la Masimba Dangote mpaka pale atakapoiona ndoa. Naomba nijulishe kwenye ulimwengu wa comment hapo chini ni kitu gani ambacho ulishawahi kuking'ang'ania na ulikisema kwamba hakuna namna, lazima nipambane nacho. Niache kwenye ulimwengu wa maoni, yawezekana nawe pia ikawa ni sehemu ya kumfunza mwingine ambaye yupo huko ambako sisi hatufahamu, lakini kupitia neno lako naweza kujifunza jambo lingine jipya kabisa leo. Either ang'ang'anie alipo au akimbie mbie na kuondoka kabisa sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine anahisi ni hatarishi kwa maisha yake. Mpaka muda na wakati mwingine tena, ungana nami kwenye video nyingine tofauti tofauti kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini pia kupita kwenye Instagram pamoja na Facebook page yetu, jina ni lile lile Hatua TV. Hatua TV with you